Nitoa ushuhuda. Bado unatoa ushuhuda na bado pesa inapotea.
Eh. Ndio nilisema nimechoka sasa, lakini nikakaa nikasema nikai, lakini kama wakati nimekutana na Mama Vale tena akaniambia juzi ati unakumbuka nilikuambia?
Mzee, sorry, ulishuhudia nikikuja kwako, si ndio? Na huyu msichana nikawatolea mzimu. Si alikuwa ametoka kabisa.
Alitoka.
Ni ilikuwaje tena akakuja akarudi?
Unajua shida ya msichana hata akitolewa, si hata Biblia inatuambia akitoka lazima kuwe protected, si ndio? Yeye mwenyewe hajajiachilia ndio kuwe protected. Yeah. Kwa hivyo shetani akienda round anaenda na akirudi anakuta kwa wazi.
Unajua ukikuja hapa nikutolea mtoto kuzimu ama nikufungue na uende uingie kanisa ambayo ina nguvu za Mungu ama ya uongo, ujue atarudi. Kunahitajika kitu inaitwa maintenance. Maintenance. Huyu mtoto nilienda kwao mara ya kwanza akiwa ameshindikana kabisa kutoka kuzimu, na Mungu akamtoa. Tukakaakaa, tukakaakaa, tukakaakaa. Mungu akaniambia tena huyo mtoto amerudi. Nikakutumana huko kuja. Wacha mzee aongee.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Jafet Wangene, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Yangu ni kusema ya kwamba nashukuru na niko na furaha tele siku ya leo kwa sababu niko hapa leo. Kulingana na vile madamu amesema, hii ni familia yangu. Nilikuwa nimeamua, niko na miaka 2 kwa nyumba bila kutoka kwa nyumba kwenda kwa kanisa yoyote, kwa sababu hakuna kanisa sijakanyanga mimi.
Miwili. Lakini nimefika hapa ndio mara ya kwanza.
Na ile kanisa huwa naona maybe ni Harrison Ng'ang'a, huwa namuoji kwa TV. Na hiyo ndio nilikuwa naombea labda pengine nione vile nitapeleka huyu mtoto. Ni kwa sababu tunaongea saa hii nimefanya kazi mingi sana, na mwisho mwisho last December, this last December imebidi nikapelekwa polisi na mtu nimefanyia kazi, na kazi alinipatia nikafanya nikamaliza, na badala ya anilipe pesa zangu ananipeleka polisi nikampatie kazi yake huko. Ni title yake nilikuwa nayo na ako na pesa yangu. Sasa ikabidi nipelekee title kule badala ya tuanze kuvurutana. Na nikiuliza kisa na maana, huyu ndiye alinisukumia hiyo mambo yote. Sasa nikasikia nimeudhika sana. Ikabidi mimi mwenyewe kama mzazi nikampeleka polisi, kwa sababu nikimuuliza ananiambia
Huyu kampeleka polisi.
amekaa polisi nikiwa nimempeleka mimi mwenyewe.
Ai.
Amekaa wiki mzima polisi.
Kiza nimempeleka polisi kwa sababu huwa anaiba pesa ya mama sana, anaiba pesa na si ati ni kitu anakosa.
Ni mwizi, hata kuiba anaiba. Mwizi. Mwizi.
Chakula ikibaki, kama ni chakula imepikwa pale, ikibaki yenye inabaki, ana make sure anaamuka usiku anachakua nyama na anachakua na kidole, si ati anapakua akule.
Ana make sure anaamka usiku.
Anaamuka usiku anachakua na kidole, si ati anapakua. Kama angepakua kule ni afadhali, hata akakula yote no problem, lakini anachakua nyama kidogo kidogo, yote inaisha, ndio hiyo ingine itatupwa. Si unaona hivyo?
Na hakuna mtoto mwingine, ni yeye ako na nyumba.
Na hakuna mwingine ako kwa nyumba. Sasa hiyo ni ya kutupa yote kesho.
Sasa mama James.
Sasa anaiba, na tukimuuliza anasema huwa kuna watu wako kando yake na wanamzuia, wako na bunduki. Sasa nikamwambia hizi bunduki zenye unaona ni fake, wacha nikupeleke pale bunduki iko real ndio ukaone. Mimi ndio nimwambia hivyo, na hakujua anampeleka wapi. Bunduki na kisu real ndio ukaiona. Mimi nikampeleka polisi na nikaenda nikasema nataka ofisa mwanamke mwenye nitakuta huko mwanamke ndio nimuelezee, kwa sababu huyu ni msichana. Nikaenda nikamuelezea na nikamwambia nataka uniandikie, hata niko na OB number. Nikaandikiwa OB number na nikamwambia nitie huyu msichana. Msichana akakuja akaelezewa, nikamwambia wewe utabaki hapa, mimi nimenawa mkono, huyu ndio serikali. Ukimwona hapa huyu ndio uhuru sasa, umefika kwa mikono ya serikali, huko wangu tena nimekuacha sasa. Ndiposa nilikuwa nia yangu nilikuwa nione kama hata change, ndiposa akubali kuachilia ndio chenye kiko ndani yake kiondoke, akiombewa. Si unaona hivyo? Nikaenda Mimi kwenda nikaa 4 days. The fifth day, kwa sababu nilikuwa na communicate na ofisa, kurudi ako huko, sitaki kujua.
Hizo hapo huko tu.
4 days.
Hiyo ilikuwa lini?
Ilikuwa November.
Of last year.
November last year. Nikarudi huko. Kwenda huko, kufika huko nikakuta wacha kumpeleka kule. Sasa mimi ndio victim. Na ngojea wana askari waniweke ndani.
Kwa nini?
Amenistaki already. Mimi nimekuwa victim. Victim waje?
Unaona venye mzee ameteseka kwa sababu ya huyu msichana.
Imesemekana sasa si unaona?
Kitu yote akifanya inamgeuka.
Nageuka sasa.
Na ndio sababu niliwatumana kutoka kitambo. I think hata ni mwaka ikianza, mwaka jana ikianza. Nasema tafutia watu, maana nasikia niko na mzigo. Niko na mzigo wa kusaidia. Maana huyu mzee ameteseka sana. Okay, endelea.
Sasa ikabidi hiyo siku kuelezewa mambo iko namna gani, nikaelezea askari vile mambo iko, ikabidi akaitwa na mkubwa sasa. Akaelezewa, wewe inaonekana unasumbua huyo mzee, na hapa tunaweza kukuua sisi. Hii bunduki akatolewa risasi zote kwa bunduki, akaonyesha vile ziko, na akaambiwa tunaweza kukuua na tuweke hapa kwa mtaro, na kama ni watu wataitana, sisi ndio tutaitwa, na tukiitwa tutadanganya kwamba wewe ulikuwa kichwa mang'aa na ulikuwa mwendo wazimu na utaisha hivyo, hiyo mambo yako itaenda hivyo, ndio tuone kama atachange. Isitoshe tunaweza kukuweka karatasi kwa shingo na tufunge hapa na ukufe hivyo. Kwa hivyo kukuua hapa kwetu ni rahisi, si unaona? Wacha kusumbua huyo mzee. Na akasema amekubali. Kubali wapi? Akaachiliwa aende nyumbani. The same same day kufika kwa nyumba, akiingia bedroom, kuingia hivi anakuaga ni makosa, kurudi akija pande nyingine ni makosa. Sasa nikasikia mimi nimechoka na sijui nimfanye nini, kwa sababu kama nikupiga, kuna wakati alikaa na chuma 2.5 months kwa meno yake ikiwa imeharibika.
Nini hiyo?
Chuma nilikuwa nimeweka meno, chuma ilikuwa imeharibika. Kwa hivyo hakuna kitu sijamfanyia. Shida inakuanga nini? Na huwa namuuliza, mimi nakusomesha, unakula, unakuwa, unavaa kama watoto wale wengine, na anasoma boarding school kutoka class 3 kwa sababu hiyo shida, na hajawahi kosa anything. Sasa yeye atanisaidia na nini akiwa hawezi akanisaidia na kunipatia freedom ndio asome vizuri, na anakataa. Sasa nifanye nini? Nimechoka, nimechoka, mimi nimechoka.
Umechoka? Nashukuru Mungu. Sasa
Nashukuru Mungu kwa sababu nimefika hapa siku ya leo na niko na yeye.
usijali.
Na ujue tukija kutoka nyumbani, mimi nilimwambia kuna mahali ananipeleka. Sikumwambia tunakuja kwa kanisa. Nataka mnoti, mimi nilimwambia tunakuja kwa kanisa kwa sababu ningesema ni kwa kanisa, si kama tungefika hapa. Believe you me, hatungeingia kwa hii kanisa.
Angekataa.
Angekaa watu kukataa, tungepotea tukiwa hapa, hata ngazi tukose.
Hata magari kuharibika. Ama accident.
Hapa hapa tungepotea tukiwa hapa.
Ama accident.
Upoteze magari.
Hapa, hata gari zipotee kabisa, tungepotea tukiwa hapa.
Mchanganyikiwe.
Si ndio? Si ndio? Tulienda, nilimpeleka kwa mchungaji mwingine. Ikawa simu yako nikipigiwa simu na alikuwa Machakos wakati huo. Huyu akipiga simu yake na ako na yeye, hawezi akaupata, na wako hapa wanapita kwa barabara na yako huwezi ikashika.
Na nikimuuliza anacheka anasema nimekamata.
Na anakamata.
Anakuambia hivyo live.
Yes.
Nimekamata.
Yes.
Nikimuuliza kwa nini, si nilikuwa jana kikao na shetani, tulijua tunakuja.
Sasa akielezewa anaenda meeting na shetani, hiyo ndio shida. Wanaenda kikao na shetani. Wanakaa meeting, anaambiwa vile atafanya, na alikuwa baka na shushu yake ambaye alikufa as we are talking. Na ndiye na huyu amenitesa sana ile bako. Alizaliwa mtoto na kuzaliwa akiwa na 2 good weeks alianza kumea matiti. Matiti ya mtu akiwa 2 weeks alikuwa na matiti.
Alikuwa wiki mbili.
Ni mtu amenisumbua kutoka azaliwe.
Mnasemanga hakuna ushetani.
Sasa akiwa na hiyo matiti ya lakini ulikuwa ukishika hivi unasikia ni matiti, lakini haina uchungu, mtoto ali. Si unaona? Sasa kutoka pale shosho yake
Huyu inamaanisha mtoto alizaliwa
hiyo
akiwa ameoleka tayari.
ndio hiyo shida.
Huko huko.
Sasa
Aliniambia mamake alimfanyia covenant kwa sababu mamake akiwa na mimba ya huyu alilala na mganga.
ni mambo Tumejua kupitia kwa huyu mtoto, si unaona? Sasa mama yake kufa, shosho yake ndiye alibaki, naye amekufa akiwa amekatwa mguu mmoja, na ndiye alikuwa anampatia support. Sasa alikuelezea.